Naitwa Apostle Johannes John. Karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heaven Embassy. Nataka nikwambie kwamba watu wa aina hizi tano watatupwa tu motoni bila kujali ni Wakristo ambao wanakesha makanisani au wanaomba sana au watu wowote wa dunia. Nataka nikupe siri kwamba mambo haya matano ukiyajua, ndugu yangu, yaache mapema kwa sababu si mazuri. Yesu ameonya kwenye maandiko matakatifu. Watu wa aina ya kwanza ni manabii wa uongo au beast, tunawaita wanyama, watu wanaodanganya danganya. Unatumia injili kama njia ya kujipatia kipato. Unatumia injili kama njia ya kuwabadilisha watu kuwatoka kwenye kuelekea kwa Mungu, kuwapeleka kwenye kuwapeleka gizani. Ndugu yangu, kama ni nabii wa uongo, ndugu yangu, acha haraka sana, hiyo itakupeleka jehanamu ya moto. Lakini mbili ni shetani. Shetani ameshatengenezewa hukumu, siku ya mwisho atachinjiliwa mbali. Alishashindwa. Mikaeli alimrusha hadi mahali pake hapa kuonekana. Lakini baadaye tunaona kwenye Ayubu anasemaje? Mungu anamuuliza shetani, unatoka wapi? Shetani anasema nilitoka kuzunguka zunguka huku kule na humo, lakini hukumu yake ilishawekwa wazi. Kwa hiyo na wewe kama ni mfuasi wa shetani, ndugu yangu, jitoe haraka sana, la sivyo itakula kwako. Lakini watatu ni wale ambao majina yao hayajaandikwa kwenye kitabu cha uzima wa milele. Jina lako kama alipo kwenye kitabu cha uzima wa milele, ndugu yangu, anza kuliweka tena. Utaliwekaje? Okoka. Utaliwekaje? Batizwa. Utaliwekaje? Mkiri Kristo kwani Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Utawekaje? Omba rehema ili Mungu akusamehe na kuandike upya na kukukomboa. Hizo process ni fupi sana na ni rahisi tu, unaweza uzifanye wala hazitaki complication. Ndio maana ukisoma Ufunuo wa Yohana 20:15 anakuambiaje? Na iwapo mtu yeyote hakuonekana ameandikwa katika kitabu cha uzima, alitupwa katika lile ziwa la moto. Lakini nne ni walio mkataa Mungu kwenye maisha ya ukombozi. Ulishawahi kuona unamkana Kristo? Ukiona umemkana Kristo, ndugu yangu, umekana maisha yako, kwa sababu njia pekee ya kukupeleka mbinguni ni Yesu. Ndio maana ukisoma Yohana anakuambiaje kwamba mimi ndo njia na uzima, hawezi mtu akafika kwa Baba bila kupitia mimi. Ni kweli wewe unaabudu, unamwamini Mungu, lakini kama hujamjua Yesu, njia ya kwenda mbinguni hautoiona. Inawezekana utakufa, unajua oh, mimi nilikuwa naabudu, lakini mwisho wa mwisho unashangaa kuna ukuta mzito, kwa sababu njia hukutaka kuitumia, ambaye ni Yesu Kristo. Lakini cha tano, kutojibu au kutoomba rehema. Watu wengi hapa duniani tunapokosea hatutaki kuomba rehema, ila tunakimbia kufanya dhambi kubwa zaidi. Watu wengi hapa duniani tunapojiona tumetenda dhambi, tunahisi sasa Mungu ametukataa, hawezi akatusamehe, tumesha. Ndugu yangu, hata kama umeua, hata kama umeiba, hata kama umezini, hata kama umefanya uchafu wowote, wewe mkiri Kristo leo, omba msamaha, atakusamehe hapo hapo, na ili mradi tu jitahidi uweze kupambana uishinde dhambi, usije ukarudia tena ile dhambi. Lakini pia sisi wanadamu huwa tunakosea upya kila siku. Usiache kuomba rehema, muombe Mungu rehema. Ndio maana yeye Yesu hakuja kwa ajili ya wenye haki, alikuja kwa watu ambao ni wenye dhambi. Ndio maana Mafarisayo wakaanza kumshangaa, oh, anakaa na wenye dhambi, oh. Lakini Yesu anawaambiaje? Mimi sikuja kwa ambao wameokolewa, nikuja kwa wale ambao hawajaokolewa. Sikuja kwa wenye haki, nimekuja kwa wale ambao wamekosa haki. Sikuja kwa watu matajiri, nimekuja kwa watu maskini wa roho. Sikuja kwa watu ambao wako huru, nimekuja kwa wale wafungwa. Ndio maana ukisoma Isaya 61:1, Roho wa Mungu i juu yangu, kwa kuwa amenipaka mafuta kuwahubiri maskini habari njema, kuwafungua waliofungwa, kutangaza mateka kufunguliwa kwao, kutangaza mwaka wa Bwana uliokubalika. Lakini hayo yote ni kwa ajili ya kukufanya uwe mtu mkuu na aliyetajirika hapa duniani. Nataka nikwambie ujio wa Yesu Kristo ni mzuri sana. Anza kuupachika kwenye maisha ili uepuke na mambo haya hatari matano ambayo yataweza kukupeleka jehanamu ya moto. Nataka nikwambie mtu wa Mungu, wewe unaweza kuokoka, wala usiwe na complication. Wokovu kwenda mbinguni ni issue simple kuliko unavyofikiria.
Watu wengi tunajicomplicate, tunahisi tunapokosea basi Mungu anatuchoma moto. Hapana, tunachotakiwa ni kuwa tayari kuomba rehema. Ndio maana maandiko yakaja akasema kwamba tukisema sisi hatutendi dhambi tutakuwa tunamwona Mungu ni mwongo. Mungu akasemaje? Tunatenda dhambi. Hata kama tunatenda dhambi kila siku, basi tusiache, tuwe na moyo mnyenyekevu wa kuomba rehema. Ndugu yangu, mimi ninachokushauri mtu wa Mungu, dhambi yako hiyo ni cha mtoto. Wewe usipime kulingana na ukubwa unaoangalia. Kwa Yesu dhambi zote ni sawa, inaweza ibadilishwa haraka sana na kuwa kitu kidogo na kitoweke kwenye maisha. Ndio maana kwenye maandiko matakatifu Isaya 50, Isaya 1 kwa mstari wa 16, 17 pale na 18 anakuambiaje? Ijapokuwa dhambi zako ni nyekundu kama bendera, zitakuwa nyeupe. Ijapokuwa dhambi zako ni nyekundu kama dani, zitakuwa nyeupe kama sufu. Lakini yote anasema acha kutenda mabaya, anza kutenda mema, alafu njoo kwake msemezane. Nataka nikwambie mlango wa kukusikiliza kwa Mungu uko open masaa 24 siku 7 za wiki. Kwa Yesu, kwa Mungu ndugu yangu, ni sehemu ambako ni sehemu nzuri, ila watu wengi wanahisi kwa Mungu kuna complication, wanahisi Mungu ni katili. Ndugu yangu, Mungu ni msikivu na anakupenda. Ndio maana bila kujali makosa mangapi dunia inafanya, lakini bado ameturehemu, bado hatuchomi moto, bado haleti Sodoma na Gomora, kwa sababu aliahidi kwamba hatokuja kuiangamiza dunia tena. Ndugu yangu, tunachotakiwa sisi ni kuanza kujirudi na kumrudia yeye. Leo nataka nikwambie, wewe na nyumba yako unamrudia nani? Mimi na nyumba yangu tunamrudia Bwana. Anza process leo. Hata kama ulikuwa hujaokoka, ndugu yangu, okoka, kwa sababu wokovu ni furaha, wokovu ni amani, wokovu ni kushangilia, kula bata, wokovu ni kumwona Mungu, kuishi kwa amani, kutokuwa na pressure, kutoogopa, kutotumia vitu vya ajabu kwenye kulinda maisha yako. Watu wengi wa giza, unashangaa unalindwa na vitu vya ajabu, unachomwa choma, unakatwakatwa mwili, unabeba beba vitu ambavyo unatembea navyo kila mahali ambavyo vinakufanya mtumwa. Ndugu yangu, ukiwa na Yesu, ukishajifunika damu ya Yesu, ukisema malaika nitangulie, ukisema Roho Mtakatifu nitangulie, ndugu yangu, tembea kifua mbele. Maisha ya wokovu ni maisha ambayo yatakufanya uishi kwa furaha, amani na upendo hapa duniani. Maisha yako hukuumbika kuteseka, ulikuja kula bata na kufurahia kwa Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai. Naitwa Apostle Johannes John. Nawapenda sana. Mungu anawapenda, amewaandalia makao ya milele kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Shalom.